Bwana hapo, mambo vipi?
Tuko vizuri, mambo yanaenda.
Kama kawaida, naona siku nyingine tena mnyama anazidi kujinoa.
Yes, mazoezi ambayo wameendelea na bahati nzuri walikuwa na mchezo mazoezi pia wamebuka na ushindi wa bao 3-1 jioni ya jana. Kwa hiyo umekuwa na wakati mzuri sana wa mazoezi. Ukiangalia namna mazoezi ambavyo yanaendelea, wachezaji wanautaka sana mchezo. Naona kila mmoja kwa nafasi yake, ni kama sio lazima waambiwe na mwalimu hivi. Wachezaji wana hamu sana na huo mchezo, kama kuna kitu wanataka kukiprove tofauti na michezo iliyopita, lawama zilikuwa nyingi. Wakati huu viongozi wameamua kuileta timu Zanzibar, na mara ya mwisho Simba kama unakumbuka nusu finali wanamtoa Zamalek, waliweka kambi huku huku Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri ni mwendo wa rekodi. Bahati nzuri sana pia wana kocha ambaye ameshawafunga Mamelodi karibia mara, ameshawafunga National Al Ahly karibia mara tatu kwa maana ya Benchikha. Kwa hiyo Simba wanajiamini sana kwa kile ambacho wanacho. Kambi nimeona kambi ya tofauti sana ambayo wameifanya msimu huu. Wana kambi ambayo wachezaji wanajiamini mno na kuonyesha nia ya kutaka sana mchezo husika. Kwa hiyo nafikiri inawezekana ikawa ni moja kati ya mchezo ambao hapo mbele wana Simba wakajikuta na matokeo ambayo wanayatamani kwa muda mrefu. Ukiwaona wachezaji unaona kabisa yes, wamechoka kucheza robo finali mara nyingi na kuishia hapo. Wamechoka kutaniwa sana kuwa wazee wa robo finali mwaka robo. Kuna kitu ni kama wanakitaka kwenye robo finali ya msimu huu. Kama Mwarabu ikitokea hajaja vizuri, inawezekana kukawa na uwezekano mkubwa wa yeye kuacha alama na goli za kutosha Benjamin Mkapa, ukizingatia majeruhi ambayo pia anatajwa kuwa wanayo kule National Al Ahly, kina Aliou Dieng, kina Imam Mashur ambao wanatajwa bado hawajarecover vizuri kwenye majeruhi ambao walipata siku za usoni, na wengine kwenye timu za taifa juzi kwenye michezo ya kirafiki. Kama Simba wanaipata hiyo ripoti na kuamua kuitumia vizuri, wanaweza kuwa na wakati mzuri zaidi kuelekea kwenye huo mchezo husika ambao wanaocheza tarehe 29 usiku.
Faida ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar inaweza kuwa na manufaa kuelekea mchezo dhidi ya National Al Ahly.
Yes, ukimsikiliza mwalimu kuna manufaa makubwa kwa sababu mchezo kwanza unachezwa majira ya saa 3 usiku. Mchezo wa pili kule ugenini unachezwa saa 4 usiku. Mwalimu aliomba timu ije Zanzibar kwa ajili ya kupata eneo ambalo linaweza kwanza kuwa na utulivu, hakuna mwingiliano mkubwa kama ilivyokuwa Dar es Salaam, lakini pia wapate uwanja ambao wanaweza kuwa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi usiku. Kwa hiyo wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Amani. Bahati nzuri viwanja vya Amani vyote vitatu vya mazoezi na ule uwanja mkubwa una taa ambazo usiku unaruhusu kucheza Mapinduzi. Tunakumbuka unaruhusu kucheza michezo. Tunakumbuka Mapinduzi michezo ilifanyika usiku yote na watu walikuwa wanapata burudani vizuri kabisa. Na kwenye huku kuelekea huu mchezo ambao wanaenda kuucheza pia mazoezi karibia yote wanayafanya usiku mida ile saa 3 na saa 4, mida ambayo ndio itakuwa mida ya mchezo kwa ajili ya wachezaji kuzoea hiyo hali. Kwa hiyo kwa mazingira yako sawa, lakini pia ukiwasikiliza vizuri watakwambia wanajiandaa na michezo yote miwili, wa nyumbani na ugenini. Mazingira ya Zanzibar wao wanayaona yanafanana kwa namna fulani kwenye hali ya hewa na mazingira ya ugenini kwao, kwa maana ya Egypt ambako wataenda kucheza. Kwa hiyo wanaamini ni kambi ambayo ni salama kwa upande wao, na ukimsikiliza mwalimu of course na ukubwa ambao wanao Benchikha na kile ambacho amejipambanua, ubora ambao ameonyesha Afrika, hupati wasiwasi kwenye hicho ambacho amekiamua. Tumeona Simba wameshapita makocha kadhaa siku za nyuma, wameshafanya kambi kadhaa siku za nyuma, lakini hatukuwahi kuona kambi ambayo imefanywa kwa namna hii, maandalizi ambayo akachukuliwa kwa uzito kiasi hiki na kocha akazungumza vitu kama hivyo. Tumezoea kawaida wanafanya mazoezi kambi, tunakutana nao Benjamin Mkapa kwenye muda wa mazoezi siku za mwisho za mchezo, lakini raundi hii imekuwa tofauti. Umeona hata waandishi wa habari wengi hakuna aliyeshuhudia nini ambacho kinafanyika kambini. Umeshuhudia wachezaji wametua jana waliokuwa timu za taifa Kibu Dennis na Mohamed Hussein na Aishi Manula wamepitilizwa kambini moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona userious ambao umekuwepo kwenye maandalizi ya msimu huu. Inawezekana kuna kitu ambacho kikawa na utofauti ambacho kikapatikana mara baada ya kukamilika kwa kambi ambayo wameamua kujiweka visiwani Zanzibar.
Simba Sports Club tumeona karibuni misimu mitano kwenye michuano ya kimataifa wanaishia katika hatua za robo fainali, na msimu huu tumeona kitofauti kidogo, wameonekana kama kuichukulia serious, yani hata ile hofu ya kwamba wanaenda kukutana na timu yenye ubora namba moja barani Afrika haipo tena baada ya kupangiwa na National Al Ahly. Hii ni kwa sababu tu wamekutana mara nyingi na Al Ahly ama kuna kitu gani ambacho Simba wanakiwaza? Yani ile hofu kama ambavyo tulikuwa tunaiona kwa Simba wanapopangiwa na timu kama National Al Ahly kwa sasa hivi haipo, imepotea. Unadhani Simba kuna nini ambacho kipo?
Hapa nafikiri kwanza kama ulivyoongea hapo, wamekutana nao mara nyingi, lakini mara nyingi ambazo wamekutana nazo ukiacha zile awamu za kwanza ambao walikuwa wanafungwa 5-1, tofauti kabisa. Kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda unaona kuna changes. Ikafikia muda wanagana viwanja, anakuja Al Ahly anapasuka kwa Mkapa, Simba anaenda anapasuka Cairo, Michezo ya mwisho ambayo wamekutana ilikuwa ni kwenye Super League ambayo Dar es Salaam wamepatikana sare 2-2, ugenini sare 1-1, mchezo umeenda kuamuliwa kwa kanuni. Kwa hiyo wanapata confidence kama wanaweza kupata matokeo ya sare Benjamin Mkapa, wamewahi kuwafunga hapa, tunakumbuka mara ya mwisho wa Luis Miquissone, wamewahi kwenda kule ugenini wakapata sare kwenye michezo ya mwisho waliokutana na Al Ahly huyu ambaye hajabadilika, hakuna usajili mpya. Super League ni juzi na Simba ni huyu, pengine tofauti anaweza kuwa ni kocha. Walikuwa na Robertinho wakati huo, wako na Benchikha kwenye wakati huu. Wana haki ya kuwa na hiyo confidence na mchezo unaonekana umepoa. Pengine pia mchezo ambao utachezwa siku moja mbele unaweza kuwa umesababisha ama umepelekea mchezo huu kupunguza pressure zaidi. Yanga kesho yake atacheza na Mamelodi. Umeonekana kuwa ni mchezo wenye story kubwa kwa sababu Yanga na Mamelodi hawajawahi kukutana siku za hivi karibuni, lakini pia Mamelodi hajacheza mchezo wa kiushindani Dar es Salaam na timu za hapa Tanzania. Ule ubora ambao wanao, kila mmoja ni kama amekuwa na hamu zaidi ya kuona huo mchezo. Watu ni kama wameuzoea mchezo wa Simba na Al Ahly, licha ya kwamba inawezekana ukawa ni mchezo mgumu sana kutokana na mahitaji ya mchezo. Ahly hana kawaida ya kuishia kwenye hii hatua na sio rahisi kumfanya akaishia kwenye hii hatua. Kwa hiyo namna pekee ya mchezo pia kufanya story ikawa ya tofauti na kuwa kubwa ni Simba kumfanya Al Ahly akaishia kwenye hatua robo finali. Pengine inaweza ikawa story kubwa tena tofauti na vile ambavyo ilikuwa, lakini kama ikitokea Ahly anapita haiwezi kuwa story. Keshamfunga Simba kwenye group stage, keshamfunga Simba kikanuni kwenye Super League, anaenda kucheza naye tena kwenye awamu ambayo matukio yanafanana ni robo finali. Kwa hiyo kuna michezo miwili, nafikiri mchezo wa siku ya pili umepunguza kidogo pressure ya huu mchezo wa kwanza, tofauti na misimu iliyopita. Simba anakuwa yeye tu robo finali anacheza na Ahly, kwa hiyo story inakuwa ni mchezo mmoja, kunakuwa kuna story ya kuchanganyia. Naamini kusingekuwa na mchezo wa Mamelodi na Young Africans, inawezekana story kubwa ingekuwa ni hii pia kuhusu Simba. Kwa hiyo kuizoea sana Ahly, lakini pia kuwahi kushinda dhidi ya Ahly kwa Mkapa, kuwahi kusare hapa na ugenini, inawapa nguvu ya kuamini huu ni mchezo ambao tunaenda kuucheza tukiwa tumeshacheza kwenye msimu huu, maana yake itakuwa mara ya pili baada ya Super League wanacheza naye pia kwenye Champions League.
Unasema kwamba mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ina pressure kubwa kuliko ya Simba na Al Ahly.
Yes, ina pressure kubwa sana kwa sababu kama ikatokea Yanga anashinda msimu huu, story bado itakuwa kubwa sana Afrika. Na kama mwakani anakuja Mamelodi haitakuwa story tena kama ambavyo msimu huu ni story. Kinachoipa story ukubwa na pressure ya mchezo ni aina ya timu ambazo zinakutana, matokeo yao kwenye siku za hivi karibuni. Inawezekana kwa hapa nyumbani Yanga tunamchukulia kawaida, lakini ukiangalia vyombo vya habari South Africa, ukanda wa Afrika Kusini, Botswana, humo Namibia wanavyozungumza, utagundua kuna kitu cha tofauti. Wao wanapima takwimu. Yanga ametoka shirikisho, finali msimu huu yuko robo finali, hawamchukulii urahisi ambao tunamchukulia. Hiyo inapelekea pengine mchezo hata Ahly Mamelodi wanavyokuja wakawa na pressure tofauti na sisi tunavyowaza. Sisi tunawatengenezea pressure Yanga hapa nyumbani, lakini wao pia huko wanatoka na pressure yao ya kuamini Yanga ni timu kubwa, ni bingwa wa Tanzania, ni finalist wa shirikisho, yuko robo finali, sio kwa bahati mbaya. Kwa haya mafanikio yake hivi karibuni wanapaswa kuwa makini. Kwa hiyo ni mchezo ambao una tension kubwa, watu wana hamu ya kumuona Mamelodi kwa mara ya kwanza akicheza na timu ya Tanzania kwenye michuano hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wana hamu kuona Yanga, je, msimu uliopita ilikuwa ni fluke tu kwenye shirikisho au anaweza kufanya na huku? Ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea mchezo huo kuonekana unazungumzwa na ukajenga pressure kubwa. Mahitaji ya mchezo husika, aina ya timu zenyewe na nyakati zenyewe ambazo wanaenda kukutana.
Unashuhudia mazoezi, labda pengine utakuwa unaangalia vile ambavyo wachezaji wa Simba wanafanya. Hivi hakuna taarifa za majeruhi yoyote ndani ya Simba?
Simba mpaka sasa hivi hawajatoa ripoti ya majeruhi ya moja kwa moja mchezaji ambaye atakosekana. Tumeyashuhudia kwa Yanga, lakini Simba kumekuwa na usiri kidogo kwenye kambi yao, zaidi ya wale wale wachezaji ambao hawakuwepo siku zote. John Bocco, Aubin Kramo ni wale wale. Taarifa ya Aishi Manula, ukimsikiza ofisa habari jana alivyoongea, wanasubiria ripoti ya daktari wa timu ya taifa kwa sababu alipata majeruhi akiwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo alikuwa anazungumziwa Manula peke yake, lakini pia taarifa yake haiko kamili mpaka daktari wa timu ya taifa atakavyoitoa. Kwa hiyo hakuna majeruhi ya moja kwa moja yaliyotajwa Simba. Inawezekana yapo, lakini inasubiriwa ripoti ya madaktari zaidi waweze kuyatoa, au pengine hawataki kuwapa pressure mashabiki wao kuelekea mchezo husika. Na ulisikia juzi hapa Pacome anatajwa kwa majeruhi, lakini ukamuona yupo kwenye listi ya wachezaji kwenye timu ya taifa na alikuwa amekaa kwenye bench, maana yake ni mzima. Kwa hiyo inawezekana pia ni namna ya kuzicheza mechi nje ya uwanja, kutaka kupunguza pressure, and then siku chache kabla ya mchezo watatuambia tu kwamba fulani atakosekana kwa sababu hizi na hizi na hizi kwenye mchezo husika.
Neno lako la mwisho ni lipi hasa kwa mashabiki wa soka kuelekea katika michezo hii miwili mikubwa kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Simba Sports dhidi ya National Al Ahly?
Kikubwa ni serikali imesisitiza uzalendo. Sisi tusisitize Ubora, mimi naamini sana kwenye ubora wa uwanjani. Timu zetu zikajitume, zikajipambanue. Tumekuwa tukiimba kwa mdomo mara nyingi sana kwamba tunataka nusu fainali, tunataka robo fainali. Hizi hapa zimekuja. Huku tulikofika kuhitaji stori nyingi sana. Kunahitaji vitendo uwanjani, watu wajitume, watu wapige kazi. Ikionekana tunashindikana basi tuna nafasi ya kujirekebisha msimu unaofuata, lakini tuna timu nzuri sana ambazo zimefika hapa, na hii ni kipimo sahihi sana cha kuonyesha tumekuwa au bado tunakuwa mdomoni. Inawezekana kweli tumekuwa, lakini tunahitaji uthibitisho kwa sababu tumebaki timu 8 tu Afrika. Tuna timu zetu mbili. Kama tukishinda zote timu mbili, tunapeleka timu mbili kwenye timu 4 Afrika. Kwa hiyo tutakuwa kwenye timu 4 Afrika, tuna timu mbili. Itakuwa ni faida nyingine ambayo tunayo na tunapaswa kuiangalia. Kwa hiyo tutoe sasa mdomoni. Benjamin Mkapa inahitaji vitendo. Moja.
Shukrani.
Shukrani sana.